Nawaambia CCM, mkiona watu kama hivi, hizi ni kura, sio mawe haya, kwa sababu kati ya hawa watu hakuna aliyebebwa hata kwenye bajaji kuletwa hapa. Kila mtu amekuja mwenyewe kusikiliza ajenda za chama anachokipenda, chama anachokitumainia. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuchukua majimbo 20, tunaposema tunaenda kusafisha uchaguzi wa serikali za mitaa, tunamaanisha kwa sababu tunajua kura zipo, kura za Watanzania wa Chadema na hata wale wasio wa Chadema ambao hawakubaliani na mambo yanavyokwenda chini ya CCM, chini ya serikali ya CCM. Tutakuwa vichaa tukiendelea kuwachekea serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawana maarifa, hawana mipango, sio tu uwezi kwamba wanaiba, sasa hivi pia wanauza. Unajua, unaweza ukasubiri hela ije ndio uibe. Yaani sasa wao wanauza, uza bandari, sijui uza ardhi ya nani. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwa na serikali ya namna hii, ndugu zangu. Sasa serikali ndio ina jukumu la kulinda uhai wetu. Kama tunatekwa alafu serikali unaenda polisi wanasema hatujamuona, alafu mtu anaenda kuokotwa polini Katavi, hizi beria zote wanaweka barabarani za nini? Kuangalia Wasomali tu. Kwa sababu kama mimi nimetekwa, mmeniweka kwenye trunk, kwenye buti ya gari, kweli beria mnitoka Dar es Salaam mpaka Katavi, hamna polisi aliyeona. Ni kwamba wanasafirisha kwenye magari maalum ya serikali ambayo hayasachiwi. Kwa hiyo serikali iache kutumia magari ambayo yananunuliwa na kodi zetu kututeka Dar es Salaam kwenda kututupa Katavi. Ili tunalikaripia kwa sauti ya juu kuliko sauti zote. Na hii inaleta madhara hata kwa wao wanaotaka kujipambanua kwamba nchi inaenda. Wanataka kujipambanua kama nchi inaenda. Hizi taarifa za kutekwa, maana yake nchi haina usalama. Hakuna mwekezaji atakuja kuwekeza kwenye nchi ambayo haina usalama, kwa sababu anajua na yeye siku moja watoto wake watatekwa katika nchi ya Tanzania. Atakuja hapa, atafungua biashara, atakaa na familia yake, kesho atakuja mdwanzi tu, atakuja kuteka watoto wake. Nakumbuka kuna wakati kuna kiongozi mmoja mstaafu tulijiuliza sana, alisema Rais Samia ndiye mgombea 2025, labda mambo yaharibike sana. Sasa isije wakawa wanamharibia mambo yeye ajue amke, kwa sababu sio tunamtetea, lakini yeye ndio yuko Ikulu sasa hivi. Stability ya taifa ni stability yetu wote. Tunataka nchi iwe na amani mpaka tutakapoenda kuichukua kwa amani mwakani kwenye uchaguzi mkuu 2025, ndugu zangu.